Ndugu watazamaji, ninalo swali la 11 juu ya ufanisi wa dira ya 2025. Ni swali ambalo unatakiwa nisikilize alafu nayo utoe maoni yako. Je, tumefanikiwa kujenga teknolojia za mawasiliano ICT? Kwenye ile dira iliandikwa kwamba ni muhimu kujenga teknolojia za mawasiliano ICT. Ni muhimu kujenga kwa jamii ili kutengeneza jamii shindani. Je, Watanzania wamefanyia kazi kiasi gani? Kwa nini walichagua ICT kama kichocheo kikuu cha kufikia maono ya dira ya 2025? Unajua, ingekuwa ni mimi nisingechagua ICT, ningechagua mechanical engineering, uhandisi mitambo. Kwa nini ningechagua uhandisi mitambo? Ni kwa sababu uhandisi mitambo ndio utatusaidia kwenye kilimo chetu. Tunatakiwa tutengeneze mitambo ya kulima, kupanda, kuvuna, kuchakata mazao na kuyapaki ili tuweze kusafisha kwenye nchi, kwa sababu Tanzania ni nchi ya kilimo. Tunatakiwa tutengeneze industry, misingi ya industry. Kwa tunatakiwa tuanze na viwanda vidogo vidogo, industry ndogo ndogo, na hiyo itafanikiwa kama tutengeneza mechanical engineer wazuri. ICT sisemi kwamba haitafanikiwa, lakini ICT inatakiwa iende na mechanical engineering. Kwa mfano, yani hii mambo ya teknolojia za mawasiliano unaona ambazo tumekuwa nazo pia ukiziangalia zimetusaidia kwenye maeneo fulani tu. Imetusaidia kwenye mambo ya pesa, tumetengeneza M-Pesa, sijui Vodacom, Voda Pesa, sijui Tigo na vitu kama, lakini hata hiyo M-Pesa inasemekana kwamba aliyebuni sio Mtanzania, ni Mkenya. Unaona, eh? Yaani sio ile tu kusoma na kufaulu, lakini kusoma alafu angalie mazingira halisi, alafu uyatengenezee teknolojia husika. Kwa nini nasema ICT ingeweza kufanya kazi na mechanical engineering? Kwa mfano kwenye utengenezaji wa vitu mbalimbali, mashine, bidhaa mbalimbali kwa kutumia mitambo, siku hizi kuna kitu wanaita computer aided manufacturing. Ni kwamba unakuwa na program ya kompyuta ambayo inaweza ikaelekeza mashine, hizi mashine zitengeneze kitu cha umbo fulani, kama labda ni bolti, ichonge bolti, kama ni kutengeneza labda mitambo fulani ambao una umbo fulani, itaelekeza kompyuta kwamba chonga chuma saizi hii, toboa shimo la saizi hii, unganisha hivi na hivi, na baadaye mnaweza ku automate uzalishaji. Sababu Watanzania au Waafrika na hasa kwenye nchi ya kilimo tunatakiwa tufanye automation ya vitu tunavyovifanya. Kwa nini Wachina wanaweza kutuzia vitu kwa rahisi sana? Ni kwa sababu wameautomate ule uzalishaji. Hawazalishi kwa mikono, lakini wanazalisha kwa mifumo ya kompyuta. Na kuna watu ambao nimeona wamejifunza hiyo vitu, mambo ya computer aided manufacturing, wamesoma mechatronics, lakini inawezekana wamekosa support. Kwa hiyo tunatakiwa hii ICT ifanye kazi na uhandisi wa mitambo kwenye uzalishaji. Ninaona hii mifumo ya kompyuta imetusaidia sana kwenye kukusanya kodi na nini kwa serikali, lakini je, tunachohitaji wa Tanzania ni kukusanya tu kodi? Je, sio kutengeneza wazalishaji wa tija? Kwa nini serikali inataka kumkamua mbuzi au ng'ombe ambaye haijampa majani? Kwa hiyo serikali inatakiwa iwezeshe watu kutumia hiyo mifumo ya kompyuta katika uzalishaji, kutengeneza mitambo, kutengeneza viwanda mbalimbali vitakavyozalisha vitu mbalimbali, na mfumo wa elimu yetu uweze kusupport hilo. Nimewahi kuona kama DIT walikuwa wanashughulikia sana hilo swala, lakini nafikiri sijaona mambo ya computer aided manufacturing yakiingia kwenye sekta binafsi, kwenye biashara. Yani mtu amebuni mashine inaingia kwenye viwanda na inazalisha na kwa ufanisi mkubwa na taifa lipate pesa. Pengine tutaanza kuongea mambo ya kutumia maroboti, mambo ya artificial intelligence, wakati hii misingi hii ya nyuma hatujaifanyia kazi. Professors, doctors, engineers na watu wengine, hebu tufanye homework yetu huku. Na mimi naona kama hatujafanya homework yetu, na lengo langu la kupima ufanisi sio kuilaumu serikali, lengo ni kuangalia, je, kila mdau Amefanya sehemu yake katika kuleta ufanisi na ushindani katika taifa letu la Tanzania katika kuboresha uchumi wetu. Asanteni sana kwa hilo. Tafadhali, kama una maoni na maswali, nitafurahi kusikia kutoka kwako.